Hello, African sports fanatics. Welcome to another episode of the Safari Soccer Show. I'm your host, Yvonne Eta. Today, I'm hosting the second football president on my show. I had hosted Andrew Kamanga the last time, and today I'm honored to be hosting the football president of Tanzania. Please, Wallace, just introduce yourself to the viewers and labda tu tuambie ulianza ulijikutaje kwenye mpira?
It is a long story. As a football fan, as you know that in Africa, we start in a street and then in a school. I will play in school and in college, but according to schedule of education, I opted to go further in my education. Therefore, I didn't go to play in higher level in the country. But some of my colleagues, they used to be there. But after my college, I started to be a treasurer of my club. My club is Coast Union of Tanga. But after Coast Union, just a treasurer of Regional Football Association, but also come back there to the Coast Union also the vice chairman and the member of General Assembly of TFF. At that time it was FAT, not TFF, it was the Tanzania Football, it is Football Association of Tanzania, FAT. But slowly, slowly, stage by stage, member of EXCOM, vice president, and then now I'm president of the federation.
Sasa kuuliza tu labda kwa sababu niliona we ulisomea accounting wewe, lakini pia ulikuwa unapenda mpira. Kwa nini uliamua kuachana na mpira kwanza ukaenda ukamaliza masomo alafu ndo baadaye ukajishughulisha na maneno ya mpira?
Kwanza sikuacha mpira, nikaendelea na masomo. Bado nilipokuwa college nilikuwa nacheza mpira. Lakini sikuwa kwenye serious competition. Kwa sababu kwanza accounts subjects, as you want to be accountant, a certified public accountant, you should concentrate in your studies. Kwa hiyo nikamaliza college, nikaamua kurudi kwenye mpira, lakini sio mchezaji. Nikakuwa kiongozi sasa. Kwa hiyo ukiangalia mimi nimepata first appointment kama mfanyakazi serikalini 1990.
Kweli niliona.
Na kipindi hicho cha 1990 pia nikawa kiongozi wa klabu yangu ya kwetu. Kwa hiyo niliona angalau elimu kwanza, mpira nitasave kama sita, lakini pia ulikuwa nimejiangalia nikaona nisingeweza kufikia kwenye level hiyo. Kwa hiyo ilikuwa kuliko kwenye bahati nasibu, ni vizuri ni concentrate na education.
Kabla tuendelee, haitakuwa vizuri kama tunaendelea bila mimi kuku congratulate kwa sababu ulikuwa ulichaguliwa unopposed for your second term na how the 81 council members. Ni nini unapanga mwaka huu kwenye huu term wako wenye umeanza tayari? Ni nini unapanga kufanya ambayo hauku umefanya kwenye term yako ya kwanza?
Kwanza asante sana kwa hongera, lakini niseme hongera sote, lakini pia tupongeze mpira wa Tanzania.
Yeah, kweli.
Nimefanya miaka 4 ni kuwa katika rais ambaye nimekuwa kwenye mafanikio tofauti na waliotangulia. Kwa hiyo wajumbe wa mkutano mkuu wakaonyesha imani kwangu, wakanichagua tena kuendelea kwa kipindi kingine cha miaka 4.
Ndio.
Kulikuwa na kuna utaratibu wa kwetu kama viongozi. Wakati nimeingia nilibadilisha manifesto yangu ikawa kwenye strategic plan, mpango mkakati. Mpango mkakati wa mwaka 2018, kwa sababu nilichaguliwa mara ya kwanza 2017.
Ndio.
Kwa hiyo 2018 nikawa nimekamilisha mpango mkakati wangu ambao unaenda unaishia 2022. Kwa hiyo katika kipindi kilichobaki Hiki ambacho nimeingia cha pili kina sehemu bado ya kutekeleza ule mpango mkakati wangu. Kwa hiyo mpango mkakati tutaangalia revision tunafanya 2022. Kwa hiyo ndio hapo tutaangalia, je, yapi ambayo tumeyafanya, yapi ambayo yanastahili kurekebishwa, yapi ambayo ya kuleta mapya kutokana na hali halisi ilivyo. Kwa hiyo kwa vyote hivyo ni mpango wangu ule ule ambao ulikuwa na vitu 11. Na vile vitu 11 ni vitu ambavyo niliviunganisha ambavyo ni muhimu kwenye administration, lakini pia ni muhimu kwenye football upande wa technical kuhakikisha kwamba nafanya vizuri. Na vyote hivyo vimetoka kwenye manifesto yangu ambayo ilikuwa nasema Karia First 11.
Basi kuongelea tu manifesto yako, nafikiri ule wakati wako ukiwa una campaign ulikuwa umesema unataka kureform TFF na kumake sure ina focus kwa mandate, development, national teams na pia regulations. Unaweza rate aje kazi yako tangu ulipoanza mwaka wa 2017 mpaka saa hii?
Mimi nasema ni nzuri, ingawa kuna mapungufu kama binadamu, kuna changamoto ambazo zipo, lakini niseme kwa sehemu kubwa tumetekeleza. Kwanza tulikuta good governance ilikuwa haipo, tukatengeneza good governance, lakini pia tukaja tukatengeneza administration. Nikizungumza good governance ni uchaguzi. Mauchaguzi yalikuwa hayako wazi, kuna na watu ambao walikuwa wanaingia hawakuwa na sifa nini, kwa hiyo tumefanya ile governance iwe nzuri, lakini pia na governance ya committee zetu, committee zilikuwa independent, zinafanya kazi kwa kujitegemea. Lakini pia tukaja upande wa administration tukapata right person kwenye right position. General secretary, directors wakawepo wote kwa utaratibu wake. Lakini pia kulikuwa na tatizo moja, financial management. Tukahakikisha kwamba tunafanya financial management zimekuwa nzuri, tukaja tukafanikiwa access fund za FIFA ambazo zilizuiwa, kwa hiyo tukazi access ambazo tumezipeleka kwenye development, peleka kwenye operation ambayo ni including administration. Lakini pia tukaingia kwenye masuala yanayohusu league development. Ligi yetu ilikuwa sio nzuri, ilikuwa haivutii watu, tukaitengeneza ikawa nzuri, ingawa kuna changamoto nyingi zinazungumzia kuhusu hiyo ligi yetu.
Na kweli.
Kila mmoja na mtazamo wake, lakini sisi mtazamo wetu tunaoongoza tumeona ndio mtazamo huo. Kwa mfano masuala yanayohusu foreign players nini, tuko tofauti kidogo na wengine, na watu wanadhania kwamba labda kuongeza foreign players kutasababisha timu zetu za taifa hazifanyi vizuri. Lakini nyuma ilikuwa hatuna foreign players. Hatukufika kwenye level ambayo mimi nimeifikisha timu ya taifa despite ya kuallow more foreign players. Kubwa nimeongeza thamani ya ligi yangu, nimeweza kuvutia wawekezaji, lakini pia jambo jingine nimetenganisha uendeshaji wangu wa kazi za kila siku na uendeshaji wa ligi. Kaimarisha Tanzania Premier League Board ambayo mimi ilikuwa ndio first chairman wake, na tukahakikisha kwamba wao ndio wanasimamia ligi, sisi tuna regulate, tunatengeneza policy, na kwa hiyo ligi ikawa zile elite 3 leagues ambayo ni Premier League, Championship na League 1. Ziko hizo zinasimamiwa na Tanzania Premier League Board, ambaye chairman wa Tanzania Premier League Board ndio second vice president ambaye anawakilisha kwenye Excom. Lakini pia tukaenda kwenye stakeholder engagement, kuhakikisha kwamba tunakuwa vizuri na stakeholder wetu, lakini first stakeholder ni government. Tunafanya kazi vizuri na government, lakini pia tunaangalia na policy za government ambazo tulizihusisha pia kwenye mipango yetu. Lakini pia tukahakikisha kwamba tunafanya hakikisha tunakuwa vizuri kwenye youth, women, na mmeona kwenye youth sisi tumefanya vizuri sana. Mtu ambaye tunashindana naye sana ni Uganda, ingawa tukifikiria kwa sababu sisi alitufunga kwenye under 17 na under 20 hii ya qualify, lakini nafikiri nyuma huko kwamba sisi ndio tulishakuwa champion wa CECAFA under 17, lakini pia tulishakuwa champion under 20, lakini mashindano yale aim yetu ilikuwa kuqualify. Kwa hiyo tuliqualify, tukameet zile vitu ambavyo tunastahili. Kwa hiyo ile mtu hawezi, lakini kwa wanawake kama unavyoona tunakwenda vizuri, tunafanya vizuri.
Sana.
Kama vile ilivyo vijana, hata tukiwa invited Kwa boys kwenye COSAFA, tukiwa invited na girls kule, tunafanya vizuri kule. Lakini pia timu zetu za taifa zimequalify AFCON kwa mara ya kwanza baada ya 40 years, lakini pia baada ya miaka 10 tukaqualify CHAN. Mwaka huu bahati mbaya tu tulipoteza kwa dakika za mwisho qualification ya kwenda AFCON, lakini ndio mpira ulivyo.
AFCON.
Lakini pia kuna masuala ya communication, kuna masuala ya infrastructure. Tunajitahidi. Tanzania tuna infrastructure nyingi, kila mkoa about 26 region zote zina stadiums, lakini haziko modern. Kwa hiyo tukaamua kufanya utaratibu wa kuzimodernize ili kuhakikisha kwamba hata mnaona sisi hatujakuwa ban kwenda kuchezea nje ya nchi yetu kama nchi zifanyika. Lakini pia kwenye local stadium tunazo nzuri tu ambazo tukiziboresha zinaweza zikahost hata mashindano. Lakini pia tukaamua kwamba tuhakikishe kwamba national team inakuwa vizuri. Tumetengeneza philosophy ya youth, tumetengeneza philosophy ya woman, vyote tumetengeneza. Kwa hiyo tunakwenda hatua kwa hatua.
Kweli kwa tuseme wakati wako ulisema kwa lugha ya Kimombo unataka investor confidence kwa in football. Sasa nauliza uliweza nitasemaje kwa lugha ya Kiswahili? Uliwezaje kuconvince investors to come? Yeah.
Yeah. So kwa kweli kwanza ili kupata confidence lazima good governance iwepo. Pia lazima financial management iwepo. Sisi nadhani sasa hivi katika Afrika tunaongoza kwa kuwa transparent na kuhakikisha kwamba tunafanya taratibu zetu kwa high level ya integrity. Kuhakikisha any single cent ambayo inaingia kwenye federation ambayo inahusu football inafanyia kazi football, regardless matatizo ambayo tunayo. Lakini pia sisi wenyewe wasimamizi wa hizo rasilimali fedha tumekuwa wakali kidogo, na kama kuna mwenzetu anatetereka, ndio unaona hata excom niliokuwa nayo nyuma wakati nachaguliwa mara ya kwanza 2016, kuna wenzetu kama watatu walipotea katikati kwa ajili ya mambo ya integrity. Kwa hiyo ikawa convince watu, kwa sababu hata hawa sponsors au stakeholders ambao anataka kuingia na nini wanatufanyia integrity check, governance check. Kwa hiyo vitu vyote viko in place vinasababisha wanaleta hela, lakini pia ni sehemu ambayo inakuwa nzuri, iko wazi. Watu wanajua akiwepo na sisi atapata mileage ambayo atakizi matakwa yake, lakini na sisi pia kama federation tutakizi matakwa yetu.
Labda tuongelee mpira ya wanawake. Tanzania are the back to back COSAFA Women's Champions. Ni structures gani TFF wameweka za kudevelop na kupromote women football in Tanzania?
Kwanza tuna hiyo women football strategy, lakini tuna ligi za mikoa ambayo tunapata champions wanacheza kwenye first division, lakini pia tuna Tanzania Women Premier League ambayo iko zaidi ya miaka 4. Zaidi ya miaka 4 iko strong na inashirikisha wakina dada wengi tu ambao wengine wametoka mashuleni, wengine wametoka katika nani za mitaani. Kwa hiyo imesababisha tunapata timu nzuri ya taifa, lakini pia kuhakikisha kwamba wakina dada wanaocheza mpira tunawaeleza kwamba ni vizuri wakaendelea kuwa kama wanawake, wajione bado ni wanawake, hatutaki mpira uwabadilishe. Na hili pia ni jambo ambalo mama yetu Rais Samia analisisitiza zaidi, ingawa watu wengine walimchukulia kwamba kaongea vibaya, lakini alikuwa anaongea vizuri kwa uchungu kwamba shinda timu ya wanaume ikiqualify tu kwenda AFCON haijachukua kombe, hamna wanachofanya, wanafanyiwa, wanapewa viwanja nini, lakini wakina dada Wameshaleta makombe zaidi ya matano, hajaona chochote. Lakini pia anataka aangalie, je, huyu mdada atakapomaliza career yake atakuwa katika utaratibu gani? Kwa hiyo sisi ndio tunaweka lazima waishi maisha yao kama wakina dada, yasiwabadilishe, ili tuweze kupata confidence ya wazazi kuwaleta watoto wao ambao wana interest na football kwenye mpira. Kwa hiyo tumefanikiwa sana, ndio maana hata saa nyingine unakuta wakina dada wetu wanaocheza wengine wanavaa mpaka na hijabu ambayo mazingira yao ya dini yanawataka yawe hivyo. Kwa hiyo kwa mazingira hayo ndio maana ukakuta sisi mpira wetu unakuwa, lakini pia tunawaweka kambini muda mrefu. Siku ligi zinasimama, sisi wanakuwa wako kambini, lakini pia tuna utaratibu wetu wa kuzilea timu zetu kubwa under 17, under 20 na senior team, kwa sababu hizo zinategemeana. Wengine wanacheza huku na huku, kwa hiyo pia tuna utaratibu wa kuwaweka pamoja ambayo inakuwa ni vizuri zaidi.
Swali lingine tucha tuongelee klabu kama ya Simba inafanya vizuri katika CAF competitions na the NBC League is attracting the best talents na pia a lot of sponsorships. What has made the league attractive to the continent?
Kwanza introduction ya Azam Media kwenye ligi yetu, na Azam Media amekuwa ni one of the leading kwenye eneo letu la East. Kama TV broadcaster ambaye ana channel nyingi za mpira. Nadhani pia hata ukilinganisha kwa Afrika, labda yeye baada ya Super Sports yeye ndo anafuatia. Kwa hiyo ligi yetu inaonekana Afrika, kwa hiyo ina attract viewer wengi ambayo Azam anamiti malengo yake, lakini na sisi ligi yetu inaonekana, kwa hiyo nje huko inawavutia. Lakini pia sisi tumetambua kwamba mpira ambaye ya kwamba ni mchezo wa furaha bado ni biashara. Kwa hiyo biashara hii tumeona kwamba tusilimit foreign players. Kulikuwa na mjadala mkubwa sana kuhusu foreign players. Wengine walikuwa wanataka wawe wachache, wasizidi watano ngapi, lakini sasa ili mtu aje ainvest anahitaji test. Na huwezi kupata test bila kuwapata mchanganyiko wa ideas. Kwa hiyo ndio maana sisi ligi yetu nadhani pia ni ligi ya kwanza ukiondoa labda za North na za North Africa, labda na South Africa, ambayo sisi pia watu wa East Europe walikuja pia wachezaji wakawa wanacheza kwenye ligi ya Tanzania. Kama unakumbuka kulikuwa na golikipa wa Yanga anaitwa Obrick, alikuwa anacheza hapa. Kwa hiyo tumewavutia wachezaji hao waje hapa ili pia watoe challenge kwa wachezaji wetu local waweze kujitambua, ili angalau wakitoa challenge hiyo tutakuwa na timu bora ya taifa. Kwa hiyo sisi tunaona kwamba idea yetu ya kuongeza wachezaji imelipa. Imelipa, na ndio maana tumekuwa na ligi bora zaidi. Unaweza kukuta hata timu ya chini iko second in championship au ligi 1, unawakuta wamekuwa kwenye nani hii? Kwa hiyo wana foreign players. Lakini pia hela ya mpira inarudi kwenye mpira.
Kweli.
Kwa hiyo watu wanalipwa mishahara mizuri, na ndio maana kila mwaka tunavyoenda tunapopata sponsor mwingine, value ya ligi yetu inaongezeka. Kwa hiyo tumeiongeza value ya ligi yetu ili kuweza kufanikiwa malengo yetu, lakini pia kuleta burudani, lakini pia kuweza kutambuliwa Afrika, kwa sababu wakati naingia kwenye uongozi ligi yetu wala ilikuwa haiwezi kutajwa, lakini nadhani sasa hivi ni mojawapo kati ya ligi bora 10 na tuko namba
Kweli, lakini pia kuna tukiongelea CECAFA, CECAFA haija attract sponsorship na pia imesuffer due to financial constraints and lack of political will from member associations. Why is it so? Na wewe unapanga aje ku make changes kama president?
Kwanza toka nimeingia mimi CECAFA imeanza kufanya tournament. Tumefanya tournament nyingi sana. Nadhani labda sisi ambao wanaweza wakashindana na sisi kwa ajili ya zoni ni labda COSAFA. Na pia si ajabu tunawazidi. Na tumekwenda toka kwenye categories, kwa mfano boys tunaanza toka under 15, tutakwenda tunacheza under 16, under 17 na under 20, lakini mwaka huu pia tumeintroduce under 23. Tumeamua kuachana na senior national team kwa sababu ya commitment za timu zetu nyingi sasa hivi zinakuwa na commitment za mashindano ya FIFA, mashindano ya CAF, lakini na vilabu vyetu pia vimekuwa committed, ambao wachezaji wengi wanatoka huko. Kwa hiyo tumeona kwamba angalau tuende kwenye platform ya under 23. Kwa hiyo sisi tutarudi tu, tutakuwa vizuri, lakini pia ku attract sponsorship kweli imekuwa ngumu, lakini pia kutokana na hali ya uchumi ya kampuni nyingi, lakini pia na jiografia hizo kampuni, ili kuweza uipate kampuni ambayo inafanya biashara kwenye nchi zote na kwangu, kwa sababu saa nyingine unaweza kupata sponsor, mashindano yanakwenda kufanyika Ethiopia hawezi kupata mileage, au yanakwenda kufanyika Burundi hawezi kupata mileage, labda tu ataweza kupata mileage ikifanyika Tanzania, Kenya, Uganda.
Naam.
Lakini sasa hizo zote tutaangalia jinsi gani ambazo tunaweza kuzisolve. Lakini pia tunawashukuru Head of States wa Rwanda na Tanzania, Mheshimiwa Paul Kagame, Senior Club Champions, anatoa money prize kwa washindi.
Naam.
Lakini pia na mwaka huu mama naye amemuunga mkono, na mama ameenda zaidi kidogo, amekwenda kwa ajili ya wanawake.
Wanawake, naam.
Kwa hiyo pia hii ni changamoto ambayo iko kwa upande wa head of state kuangalia changamoto kwa Mheshimiwa Museveni, changamoto kwa Mheshimiwa Uhuru, lakini pia changamoto kwa marais wote wa nchi zetu hizi kuangalia kwamba angalau nao waweze kuwekeza kiasi kidogo ili kumotivate angalau mashindano ya eneo letu.
Uhuru, naam.
Lakini mimi ninasema kabisa kwamba sisi ingawa tunaonekana kwamba ndio labda zoni ambayo iko chini kuliko zoni nyingine, lakini siku si nyingi hayo tutayasahau. Na pia msije mkashangaa hata mwaka huu ukawa na timu kutoka kwenye zoni yetu kwa kule Qatar.
Kabla tuongelee huko Qatar, teams za CECAFA region sio tu yenu tu, lakini generally huwa hazifanyi vizuri katika continental competitions kama tuseme AFCON, World Cup qualifier. Tunaweza sema ni nini shida za hizi teams kwenye region ya CECAFA? Ni nini hawafanyi vizuri?
Mazingira mengi tu, lakini mbali ya masuala ya exposure, wachezaji wetu wachache sana wapo Europe wanacheza. Na kuna matatizo mengine, kwa mfano kama Tanzania ya dual citizenship hayaruhusiwi. Unakuta sasa hivi Komoro, Madagascar wanakuwa wako vizuri, lakini ligi zao haziko vizuri. Lakini sisi hayo yote tunasema kwamba tuna mpango kabisa, hata wakati tunafungua ofisi yetu ile ya regional office kule Rwanda, Kigali, wakati Rais Infantino anafungua, niwaambia ile ofisi itakuwa motivation kuhakikisha kwamba angalau sisi kama East Zone tutakuwa giant. Sasa hivi wale wanaofikiri siku zote tunakuwa mkia, tutakuwa kichwa. Na hata nadhani mnaona mwaka huu kwenye mashindano ya kuqualify World Cup, naona challenge ambayo Tanzania inatoa, na Tanzania wako kwenye nafasi nzuri ya kuweza kuingia kwenye last 10 zile. Lakini pia nahisi pia wenzetu Uganda, hata Ethiopia tunawaombea, ndio ambao tunaona kwenye nafasi nzuri zaidi, ingawa bahati mbaya grupu lao lile la Uganda yuko Kenya, yuko Rwanda, ile pia ni advantage kwetu, inatupunguzia ushindani kwa sababu tunapunguzana wenyewe kwa wenyewe.
Na wenyewe kwa naam.
Lakini pia tunashukuru kwa utaratibu wa chani, tunashukuru kwa utaratibu wa youth kwamba sasa hivi tunaenda kwa zone.
Nadhani hata kwenye under 20 kule uliona Uganda alienda mbali zaidi. Lakini pia ingechezwa under 17 ambayo Uganda na Tanzania walikuwa wanawakilisha, mimi nilikuwa na ndoto kwamba finali ingekuwa Uganda na Tanzania. Si ajabu wangeenda kombe la dunia, lakini kwa ajili ya COVID ikawa imeahirishwa. Lakini tunahakikisha kwamba mbali ya changamoto za kisiasa ambazo tunazo, lakini pia kutopata huu ushiriki wote kwa pamoja inatukwamisha, lakini bado tutaka tuangalie ikiwezekana mpira uwe nafasi nzuri zaidi ya kuondoa yale migogoro ya kisiasa ili uweze kutusaidia kwenda. Lakini tunasema kabisa kwamba sasa hivi CECAFA sio ile CECAFA ya zamani, ni CECAFA mpya ambayo ina malengo mengine.
Basi kabla tu tumalizie, kwa sababu najua kuna mahali unaenda na ule dakika uliniambia naona ni kama imetimia. Tanzania sahii wako top of their group kwa World Cup qualifier. Unaona kama wanaweza kuwa waende Qatar next year?
Kila kitu kinawezekana. Kuna watu wawili wakati rais wetu mstaafu wa awamu ya 4 anafungua kiwanja cha Azam, kuna mtu alizungumza, mmiliki wa Azam, kwamba kiwanja kile itakuwa ni chachu, na anaona kwamba 2022 tutakuwa kwenye World Cup Qatar. Lakini pia marehemu Mzee Reginald Mengi, mkurugenzi wa IPP ambaye alikuwa ni mlezi wa timu yetu ya under 17, alizungumza na wale vijana wa under 17 wakati huo, akiwaambia kwamba anawaona watakuwa Qatar. Na ukiangalia kwenye timu yetu vijana wengi sana ni wale ambao wametoka kwenye hizi timu za vijana ambao mwalimu anawatumia, na bahati nzuri kipindi hicho mwalimu ambaye wa national team sasa hivi ndio alikuwa anao wale vijana kule under ages. Kwa hiyo mimi kwa maneno yao ya waliotangulia au waliotangulia mbele za haki Mzee Mengi, lakini na mwingine ambaye bado yupo, na mimi naungana kwenye ndoto zao. Sisi ni jitihada tu, tumeshakula ng'ombe nzima, nadhani bado mkia, tutajitahidi tuweze kufika huko.
Inshallah, inshallah. Kabla tu nifunge, labda maneno yako ya mwisho kwa mafans wa football labda Tanzania na pia Afrika nzima.
Kwanza niseme kwamba mpira ni industry muhimu sana ambayo hata uchumi ukiyumba hauyumbi, lakini ni industry ambayo inaajiri vijana wengi kwenye mpira. Na kwa mfano sisi Tanzania sasa hivi tuna timu 10 daraja la kwanza, timu 12 Premier League za wanawake. Mabinti wangapi wameajiriwa kwenye hiyo tasnia ya mpira? Lakini pia tuna timu 16 Premier League, tuna timu 16 Championship, tuna timu 16 League 1. Vijana wangapi wameajiriwa, lakini na hizo timu chini huko. Kwa hiyo ni sehemu kubwa sana, lakini pia ni kitu ambacho kinaleta burudani baada ya kazi, baada ya uchovu mwingi, tunakutana viwanjani au tunakutana nyuma ya televisheni zetu, tuna relax kwa kupenda. Kwa hiyo tupende mpira wetu wa Afrika, pia tupende sawa hizo za Ulaya, EPL, La Liga, Serie A, lakini tuweze kupenda na ligi zetu ili ziweze kuwa na thamani, na ikiwezekana wachezaji wetu wapate platform hiyo kiuchumi, lakini pia waweze kuonekana, waweze kwenda kupata appointment kubwa ambazo zitawasaidia pia kiuchumi.
Nashukuru sana, Presida, for creating your time, fixing your time for my show. To our viewers, please don't forget to subscribe to our YouTube channel at Safari Soccer Show. Follow us on all our social media handles at Safari Soccer Show. Thank you, President. I wish you all the best in your reign.
You are welcome.